Kwa majina naitwa Youth President, President wa vijana Kenya mzima. Tumeshukuru sana. Bunge la vijana, mko sawa? So tumekama hapa leo afadhali tu appreciate vijana. Tunasikia kuna mabunge mingi na zinaongea vibaya. Sasa hii yetu itakuwa ya kuongea vibaya, itakuwa ya kusupport zile vitu ziko na zile vitu negative zenye tunaona pia lazima tutaje. Kulingana niko na viongozi wa kila mahali hapa, iko viongozi wa Southlands, iko viongozi wa Nairobi West, Mugumoine, wote wa Karen wote wako hapa, tunashukuru. South C wote wako hapa. Na hii mambo ya ODM leadership pande ya South C, iko vacancy kweli? Hakuna vacancy. So huyu jamaa anaitwa Evo, hatumuelewi huyu ni nani kwanza. Anatafuta hii mambo ya relevancy ati kutoa machairman wa nini, until sisi tupatie go ahead na MCA wetu na ODM yenyewe ndo tutajua kama nyinyi mko available na mnaweza.
Lawrence Mutuma aka Curtis, mimi ni representative youth Mugumoini Ward huko Southlands. Bunge la mavijana, mko sawa? Sawa. Nashukuru. Hii ni forum nyingine tumeleta juu ya meza kwa sababu vijana kuna mahali pia tunawekwa pending kidogo, inclusivity ya mavijana hatujawekwa kwa mboka vile inafaa. So hii forum kama hii, waheshimiwa wetu, tunaweza omba sana muisupport na muifuatilie kwa sababu hizi ndio maajenda mavijana wako nazo.
Kwa majina naitwa Ann Mutua. Nimekuja hapa kwa bunge la vijana kutetea haki ya wamama. Tumekataa hii system ya Evo na Gidi kuja kukalia wamama. Mheshimiwa Abbas, wakati ulikuwa unatuitisha kura, ulisema kura ya wamama ni ya haki.
Habari zenyu wabunge, wanabunge. Kwa majina naitwa Pamela. Naamini kila mmoja ananijua. Na nimekerwa sana na hii mambo nasikia ati wamama wa plot 10 wanaitishwa pesa. Sina uhakika, sijapata taarifa kamili, but ningependa sana kujua ni nani anaitisha wale wengine pesa na ni kwa sababu gani. Wakati president alikuwa na launch Bellevue, mambo na mjengo, kuna mahali president alitaja mambo na pesa itakuwa ikitolewa ndio watu waweze kuwa wanapika, wamama wale wanateseka hapa plot 10. Surely waheshimiwa wetu wa hapa Lang'ata, aswa wetu wa South C, MCA wetu Abbas na MP wetu Jalang'o, naomba sana muingilie kati tuweze kusaidia hao mama wetu.
Christmas, nimefurahi sana kwa kikao hichi. Najua viongozi ambao wamekaa hapa wanakaa kwa ajili ya wananchi, na vile ambavyo dada yangu Pamela amesema, ukiweza kuandika wakina mama wakipata ajira, hivyo ujue community mzima iko empowered. So hii mradi ya wamama hatutaki ichukuliwe hivi hivi. So tunataka wamama waweze kufaidika, hususan wakazi wa South C.
In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Assalamu alaikum. We as Oneness community, our aim is to educate the youth, the community and the society in general through unity, love and respect.
Mimi ndo youth leader wa South C, naitwa Gogo Bayano. Nataka kuemphasize zaidi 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 ni kitu moja. Hii chain yetu yenye inatoka from our able leaders, from Lang'ata MP wetu Honorable Jalang'o, MCA wetu Abbas Khalif, hiyo chain yetu inafaa ipitie kwa ma leaders wetu wenye ni respectively wenye wanatoka kwa shughuli ya bunge.
Naitwa Ifra na juzi kulikuwa na recent election ya KYO. I was elected as the youth secretary na partnership with youth president. Tuko hapa sasa tufanye kila kitu youths wakuwe included in everything in our land in South C ama Lang'ata constituency.
Habari zenu wananchi. Kwa majina naitwa Winifred Mwendo. Mi kama diaspora tuko ready kufanya hiyo kazi. Tukipangwa kwa hiyo kazi tunaweza fanya vizuri. Na mi naomba mheshimiwa wetu MCA Abbas na Jalas watupee kazi kama wamama.
Kwa majina naitwa Kevin Muhambe na nimefurahia sana tumepatana hapa kwa bunge la vijana.
Kwa majina naitwa Youth Governor. Kwanza nataka kujiintroduce hapa kwa raia yangu. Bunge ria. Bunge tibim. Na kitu ya pili ningependa kuangazia ni high cost of living. Hii high cost of living tungependa ya kwamba Mheshimiwa William Ruto, hii maneno ulete hapa chini, isipelekwe bunge, iletwe kwa raia kama BBI.
Kama itatupendeza tuichague, kama hatuitaki tusipitishe, kwa sababu maisha imeenda juu sana.
Bunge la vijana oye! Bunge la vijana oye! Kwa majina naitwa Youth President. Leo nimefurahia sana, vijana wote wamejitokeza, vijana wa Lang'ata wote wamejitokeza from different wards, vijana wa Kenya, wengine wa Kericho, wa wapi, wote watakuja kesho inshallah. Sasa leo tunataka tumuaddress Governor Sakaja, tafadhali. Sakaja, umetuachilia sana hii pande ya Lang'ata na hatufurahii. President Ruto, sisi tuta activate na vile utasema. Tunajua mambo iko kizungumkuti, lakini tutabaki vile inafaa. Sisi tena kuzidisha, tuko na issue hapa pande ya South C, pande ya ODM. ODM hatujaambiwa kama kuna vacancy, watu wanafaa kuingia, positions zinahitajika gani. For now wapatie yule chairman mwenye yako space aendelee na kazi yake na alete deliverance kwa wana South C.